Njoo, mimi Neema.
Karibu Neema.
Asante binti mfalme. Amani.
Utawale.
Vipi hali ya babako binti mfalme?
Kwa kweli sitaki hata nijue. Roho yangu inaniuma sana. Hivi kweli dadake ndo kumfanyia hivyo babangu? Yaani damu yake. Yaani siamini.
Binti mfalme, acha kulia.
Nitachaja kulia babangu uko kwenye hali mbaya. Amefanyiwa unyama na dada yake. Yaani kitu ambacho hata sitamani hata kuamini.
Binti mfalme. Binti mfalme. Nielewe, acha kulia.
Haivumiliki.
Acha kulia, babako atapona. Pia binti mfalme, mimi nina habari njema kwako
Habari gani?
kuhusiana na hilo box unalolitafuta.
Neema, acha masiara basi.
Binti mfalme, lile box nimeshalipata.
Neema, acha basi masiara na wewe.
Siwezi kukutania binti mfalme, nimeshalipata. Na lile box limeniambia kuwa unamkumbuka Light?
Right? Ndio. Light tushamzika. Light mbona ameshakufa kitambo?
Binti mfalme, Light hajafa, yupo hai.
Light hajafa?
Ndio binti mfalme, lile boksi limeniambia kuwa babako alimtoa kafara mdogo wako Light na akamficha kwenye pango.
Neema, unajua unaongea kitu kikubwa. Hivi una hakika na unachokisema?
Ndio binti mfalme, nina uhakika.
Basi twende tukamsaidie babangu. Twende basi Neema, twende.
Subiri kwanza binti mfalme, usiwe na haraka, babako atapona tu. Pindi tutakapomsaidia mdogo wako Light kumtoa kwenye hilo pango, ndipo babako atanyenyuka hapo alipo.
Asa tunafanyaje tuweze kumsaidia?
Hapa binti mfalme, cha kupaswa tuelekee kwa mtabibu ili tujue atatusaidiaje.
Tufanye sasa haraka, twende Neema, twende.
Sawa.
Imekuwa bahati kubwa sana, ni jambo la kumshukuru Mungu. Binti mfalme, Neema amefanikiwa kulipata lile box. Sasa kilichobakia ni kuisaidia familia nzima ya himaya ya Ndele na binti aliyoko pangoni. Hicho ndicho kilichobakia kwa sasa. Neema, nahisi umenielewa.
Sasa mtabibu, tunaendaje kule wakati kule kunatisha sana?
Hilo ni swali la msingi sana. Inabidi tuondoke na mlinzi mmoja.
Sawa mtabibu.
Nahisi mpo tayari.
Ndio mtabibu.
Ndiyo mtabibu.
Basi tuongozane, tusipoteze muda.
Sawa mtabibu.
Ndio, twende.
Okay.
Neema, ulidhani utanikimbia? Sikiliza nikwambie, huwezi kunikimbia. Sijawahi kukimbia katika maisha yangu. Sijawahi kukimbiwa na mnyama yoyote yule, sawa? Sembuse mtoto mdogo. Haya, nimekupata sasa. Kimbia kimbia, hatimaye umedondokea shimoni. Unaniangalia kwa dharau, wewe jeuri eh? Box liko wapi?
Sijui lilipo.
Narudia tena, box liko wapi?
Sijui lilipo.
Hujui lilipo. Wewe dharau. Wewe dharau nakuuliza, eh? Box liko wapi?
Sijui lilipo.
Box liko wapi?
Sijui lilipo.
Hujui lilipo. Nahitaji box. Nahitaji nini?
Hutolipata hilo boksi.
Sitolipata wewe jeuri. Wewe ni wa kunijibia mimi hivyo?
Subiri nikuoneshe. Ni hatari. Narudi siku nyingine.
Nitakutafuta. Unajifanya kunikimbia?
Mlinzi Boka,
Naam Malkia.
mbona mmekaa kizembe kizembe?
Ah, kuna amani.
Siwapendi mimi. Yaoni kwanza yaliyo. Mnamfahamu Neema?
Ndiyo tunamfahamu.
Kwa hiyo nahisi mnapafahamu, si ndio?
Ndiyo.
Sasa amri iliyopo, naomba mwende nyumbani kwa na kina Neema. Mtakaye mkuta yoyote, aidha kakake au yoyote yule mtakaye mkuta, iwe kwa shari au kwa amani, vyovyote vile, naomba mniletee huyo mtu hapa, sawa?
Sawa Malkia.
Sawa, naomba uende.
Sawa. Darurero, darurero rubembe mukwa, kwenkwenkwe. Darurero, darurero rubembe mukwa, kwenkwenkwe. Norugango, norugango rubera, kwenkwenkwe. Orugango, arera. Ah. Darurero, darurero rubembe mukwa, ganganga. Darurero, darurero rubembe mukwa, kwenkwe. Darurero, darurero Amani
Amani.
itawale.
Unahitajika kwa Malkia.
Box sijachukua mimi.
Ah, kumbe kosa lako unajua.
Box alichukua Neema, sio mimi.
Ah, sasa leo ndio utajua kwamba ulichukua boksi au kuchukua boksi. Twende kwa wajibike kwa Malkia. Boka, mchukue huyo hapo.
Twende. Weka shoka chini. Twende. Mnanionea. Twende.
Abe.
Tayari tumekwisha mleta.
Safi sana. Hatimaye imekupata. Niliahidi kwenye familia yenu yote nitahakikisha nimeua asibaki hata mtu mmoja.
Neema. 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 Yaani hapa nilikuwa nakutafuta wewe.
Kuna nini tena Vai?
Yaani wamekutana kakako yuko na walinzi wa Malkia, wamembeba, yaani wanampeleka mputa mputa.
Vai, unachoongea ni kweli kakaangu mimi?
Sasa nikwambie sasa mimi na utani na wewe. Nakwambia ukweli. Alafu Neema nikuulize kitu kimoja. Mmemkosea nini yule Malkia? Na kati mnajua ni katili sana kwenye hii himaya. Eh? Mnajitafutia kifo nyie.
Vai, wacha kwanza niwahi nyumbani.
Sasa mbona unaziacha na kuni?
Niache tu niondoke.
Yesu.
Sasa naanza na wewe. Si mmechukua boksi langu na hamtaki kulirudisha? Hicho ni kiapo nilichokula. Naua wote. Mlinzi James, Mlinzi Boka, amri iliyopo kwa sasa, mpelekeni katika chumba cha mateso, mpigeni mwezavyo, mteseni mwezavyo, mpaka atamke dadake yuko wapi na hilo box.
Naam.
Mmenielewa?
Sawa Malkia, tutafanya utakavyo.
Sawa Malkia.
Sawa, nitoleni hii kuku hapa. Silipendi hili, hebu lione kwanza na sura yake. Box liko wapi?
Sijui.
Hujui? Utasema box lilipo au utaendelea kubisha?
Siwezi kuongea kitu ambacho sijui kilipo.
Hujui? Utasema tu nipigeni mtu mpaka aseme box liko wapi.
Sawa Malkia.
Box liko wapi? Box liko wapi? Oya, unaleta dharau. Box liko wapi?
Sijui lilipo.
Ah. Box liko wapi?
Sijui.
Pigani mpaka aseme box liko wapi.
Box liko wapi? Box liko wapi? Box liko wapi?
Analo dada.
Vizuri sana. Analo dadako eh? Dadako anapatikana wapi?
Nyumbani.
Nyumbani eh? Nyumbani mbona amekuja hawajamkuta?
Alikuwa ameenda kuchota maji.
Chota maji.
Malkia!
Vizuri sana. Umejileta mwenyewe.
Boksi nalo mimi. Mwachie kakaangu.
Nimwachie, nilikuahidi ya kuwa kwamba nitamaliza ukoo wenu wote. Sasa naanza na kaka yako.
Malkia hutuwezi.
Unajidai kwamba siwawezi, si ndio? Sasa subiri nikuoneshe. Walinzi, pigani huyo. Pigani mpaka afe.
Yes. Fungulie huyo kwa haraka.
Pole sana kaka Ruge.
Asante sana dada kwa kunisaidia, maana anajua hawa wangeniua, ila wahenga wanasema uache mchicha utambe wakati wa masika, ila wakati wa kiangazi huwa unanyauka.
Kaka, usijali. Hayatokukuta tena. Labda ni ya kukuta mimi nikiwa nishakufa.
Asante sana dadangu.
Sawa kaka, tunaweza tukaenda nyumbani.
Sawa mdogo wangu, nimekuelewa.
Sasa mmefika mahali sahihi, mnaweza mkamuita na akatokea mkaweza kumsaidia. Msiogope, kwa kuwa nimeshawapeni nguvu, mnaweza mkamuita na akaamka mkamsaidia. Sawa, mmenielewa?
Laiti! Laiti! Laiti!
Msiniogope, mi ndo Laiti mliokuwa mnaniita, na tangu zamani mko mnakuta nilikuwa nimewaona.
Mdogo wangu njoo, tumekuja kukuokoa.
Sawa dada, lakini huku ni mbali, mtu aje anisaidie.
Nipatie boksi.
Boksi gani?
Naomba unipatie boksi.
Boksi gani?
Aha, kumbe hunijui. Asendarambuye nzoka rutunkumika. Naomba unipatie boksi we binti.
Sina boksi.
Nitakumaliza.
Subutu.
Sogeni pembeni nimalizane na huyo mtu.
Ah.
Mdogo wangu utamwe.
Naomba unipatie boksi.
Achana na mimi, mimi najua.
We mtoto unataka ujiingize kwenye shida wewe. To.
Hapo sasa nimeshamalizana naye, tuondoke twende nyumbani.
Kimya.
Ndavuye. Ndarambuye nzoka, ndarambuye nzoka rutunkumika, ndarambuye nzoka rutunkumika, ndarambuye nzoka rutunkumika. Ah.